Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Balance na kwa asilimia kubwa sana, hata malalamiko naona pia yamepungua, lakini mnakuja na radio. Radio tunahisi na nguvu zaidi kwa sababu inasikilizwa muda wote tofauti na TV.
Kweli.
So kwenye radio mmejipangaje? Kwa sababu nyie mabosi hamna matatizo, tatizo linakuwepo kwa watangazaji ambao wengi wana njaa, kwa kifupi kipato ni kidogo.
Kweli.
Kwa hiyo zile 20,000 nyingi zile za bana nipigie niekee na hiyo uwaga zinashindikana kukataliwa, ndio maana yanajitokeza yote haya.
Kweli.
Nyie kabineti yenu ya muziki Wasafi FM mmejipangaje ili kuhakikisha hili halijitokezi? Kwa sababu mnaweza mkaanza vizuri lakini baadaye mkaboronga hata Wasafi TV. Kwa hiyo ni hilo langu.
Kweli. Nikuhakikishie katika music department mimi mwenyewe nipo. Ani nyimbo mbovu haipiti. Unajua hapa napigaga simu zangu. Kama nikiona kuna nyimbo ambayo sielewi haina sababu ya kupigwa na inapiga pigwa, maana najua kuna mlungula umepita. Inashushwa. Lakini nyimbo ambayo mtu ana kipaji cha ukweli, bro, inachezwa. Na wasanii kama wasanii pia kuweka hizo tabia za kunavoleta hela, unatengeneza tamaduni na kesho mtu kimekupigia asikupigie. Kwa hiyo wasiwazoeshe watu kuwapa mitonyo. Mtu aje na nyimbo yake kama kali, amini katika nyimbo nzuri. Nakupa mfano, ukiangalia kuna miaka kama mitatu nyuma sisi tulikuwa tupigwi katika media yoyote bro. Isikozeni katika radio wala kwenye TV hatupigwi, ila tulikuwa tunajitahidi kutengeneza nyimbo nzuri, ndio maana zilikuwa zinavuma. Kwa hiyo amini katika nyimbo nzuri. Ukifanya kazi nzuri tutakusapoti. Na mimi la yangu ya kwanza kabisa ni kwamba mtu mwenye kipaji asikike. Kuna kipindi chingine tunakitambulisha nafikiri leo ambacho tumekiweka maalum cha kusapoti wasanii ambao wapya au wasanii ambao unajua kuna wasanii ambao wana nafasi fulani lakini unashangaa huyu mbona hatoki? Huyu mbona anapendwa? Lakini mbona anashindwa kubasi? Mfano mzuri, kuna msanii mmoja anaitwa Ibra Nation. Ibra Nation anajua kuimba vizuri. Sasa kwa nini anashindwa kuwa mkubwa? Sasa sisi kuna kipindi tumekitengeneza cha kuwanyanyua wasanii. Na nafikiri kinaweza kuanza leo. Kinaanza leo. Kianze leo. Ina maana sasa isiwe tena mtu anapokuja tena mtu kama Ibra Nation tena ndio anakuwa mtu wa kwanza anatoa. Sasa unatoa hela nini wakati ushapewa nafasi? Toa nyimbo kali upigwe. Kwa ni hivyo. Na kwenye tamasha bro, kwenye radio kama unavyosema nguvu itakuwa iko kubwa kweli, kwa sababu sisi bro tumejipanga kweli kweli. Na sio kwa nia mbaya, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunaamini katika kila sehemu kuna nafasi kubwa. Kwa udogo wetu tuliokuwa nao, ila tunaamini tuna mawazo ambayo tukiweka tutawafurahisha Watanzania kwa kusikiliza. Tutasaidia upande mwingi wa kwenye entertainment, upande wa kijamii na kuinua watu tofauti tofauti kupitia vyombo vyetu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakutumia mtu kama daraja. Ukishakuwa kuimba upate chombo kama hichi, chombo kikwasaidia watu wengine wengi. Sasa watu wakisapoti, wasikilize kama tunavyozungumza sasa hivi, nenda kabadilisha frequency yako, weka 89.9 ndio radio yako hiyo, zingine sio zako. Kweli?
Naitwa Imani, natokea Mwananchi na maswali mawili.
Sawa.
La kwanza, umesema kuna wasanii watatokea Nigeria na Marekani. Unaweza kututajia baadhi yao ni kina nani? Lakini vile vile umesema kwamba unatamani kumuona Alikiba kwenye Wasafi Festival. Labda Alikiba hawezi akaja tu kwa kusikia kwamba Diamond amesema anatamani kumuona. Labda mmeshaandaa program, yani mpango wa kukutana naye ama kumwalika ama kufanyaje ili aje kushiriki Wasafi Festival?
Aya, sawa. Cha kwanza kabisa kusema ni kutajiwa sana kutoka nje wa Marekani na wa Nigeria kwa sasa hivi ni uongo. Unajua wako wengi na unajua sisi tunawaleta, watakuja. Lakini ukianza kusema sasa hivi tena hapa inakuwa sio vizuri. Itakuwa lawama, huyu mbona anakuja mkoa gani? Mbona mkoa huu kapelekwa huu mkoa jaja huu, italeta chuki. Lakini kama nilivyosema, kama ningefurahi pia katika tamasha ya Wasafi Festival akawepo na kakaangu Alikiba tukaimba pamoja. Inatengeneza mantiki nzuri. Inatengeneza mantiki ya kwamba sasa wasanii wamekuwa na hawako katika akili finyu kama ya mwanzo ya kuwaza kama watengeneze bifu, badala yake wanafanya kazi, wanatafuta riziki, wanaenda kusaidia familia. Na kwa pamoja wanashika mziki uende mbali. So nafikiri jukumu la viongozi, mimi hapa nimewambia viongozi, lakini pia kabla kuambia viongozi lazima pia uiweke na yeye mwenyewe kama yupo anasikiliza anatazama. Na mimi nataka natazama Wasafi TV sasa hivi na kusikiliza Wasafifm, basi ujumbe wangu kutoka umeupata, ili hata viongozi wanapomwambia alichukulie katika positive way. Yeah. So ndio hivyo, na licha tu ya yeye nafikiri tutakuwa na wasanii mbalimbali kweli kweli.
Na moja ya kitu ambacho sikudanganyi, nakwambia kweli, wasanii nikiwapigia simu, wakipiga simu bwana Wasafi Festival, nisemeni tu. Mi fresh tu nitakuja. Tunamwambia tutaki masuala fresh tu tutakuja. Wewe msanii unatakiwa uvae, unatakiwa ujiandae. Hatutaki kesho na kesho kutwa ukatutangaze. Yaani pale kila mtu apate kidogo hicho hicho. Naam. Wote wanaofanya vizuri watakuwepo. Wasanii wote wanaofanya vizuri watakuwepo. Maswali tumemaliza eh?
Jamani, okay, maswali mawili ya mwisho. Yeah.
Hello. Kwa jina naitwa Ali, natoka Bongo 5. Swali langu naweza kawa mawili au matatu. Swali la kwanza nataka kujua uspecial wa Wasafi Media, kwa sababu sidhani kama kuna media inaweza katangaza kwamba kuna wasanii sisi hatupigi, umeelewa? Na Diamond inawezekana watu wengi wanasikiliza Wasafi na wanaangalia Wasafi TV kwa sababu huyo ni msanii, lakini kawa wanakufuatilia kwa sababu wewe ni msanii lakini hamna content yote. Sasa mimi nataka kujua uspecial wa Wasafi mpaka wanainadi hivyo ni upi? Lakini pia lingine, unasema kwamba mashabiki zako wafuatilie Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Kama ulivyotangaza Wasafi FM na kamata hapa Pwani, na kama wiki moja inaenda Zanzibar. Nataka kujua labda, alafu pia lingine, Wasafi TV najua haikamati kwenye vingamuzi, baadhi ya vingamuzi. Yeye inakamata kwenye vingamuzi vichache sana, na sidhani kama 90% wa Tanzania wanaifuatilia kwa sasa hivi. Na hiyo ni mambo ya kiutaalamu huko. Sasa labda wanaweza kufuatilia wapi? Kwa sababu inashika Pwani, na Pwani ni miongoni mwa mikoa ambayo haipo kwenye orodha ya Wasafi Festival. Sasa hao wengine watakuwa na kupata kupitia nini?
Alright. Swali la kwanza umesema? Okay. Unajua hata katika mziki wakati tunakuja kwanza tulichunguza katika mziki kuna miss kitu gani? Tukagundua kwamba labda tuingie na madansa tu, tuna dance, tunafanya vitu vingi kilikuwa tumevintroduce kwenye mziki. Kutembea na mabodyguard zamani ilikuwa hamna. Mpaka kaja wasanii wa Marekani, siku hizi mabodyguard mastaa kina Mwarabu. Watu kama kina Lukamba, zamani ilikuwa mpiga picha anaonekana TX, tunaonekana mpiga picha. Lakini sasa hivi wapiga picha ma videographer wanaheshimika kweli kweli na wanapata riziki kubwa. So jukumu letu sisi ni kuvipa thamani vitu. Na ikija katika Wasafi Media, unajua kiuhalali kabisa kama Wasafi TV, program ambazo tumezi reveal ni tu kuna Refresh na kuna Kwetu. Wakati tunaelekea katika kuachia vipindi vya TV, likatokea lisekeseke la TV zote kurudishwa katika kingamuzi kimoja. Ni swala la kiserikali, huwezi kulipinga, lazima ukubaliane nalo ili ujue unaishi nalo vipi. Lakini na kuhakikishia katika channel ambazo zote zilitolewa zisiwepo katika channel ikakaa kwenye kingamuzi kimoja, Wasafi TV ndipo katika sehemu nyingi. Na nitakuhakikishia hilo na baadaye pia utaliona. Na ukiacha hivyo pia leo tunamaliza platform zetu ambapo pia Wasafi TV itakuwa inapatikana ukiacha kwenye vingamuzi, ila pia hata katika dijitali mtu anaweza akakaa nyumbani akaona hata akiwa nje akatazama akaweza kuona. Na nizungumzie kwenye vipindi. Unajua sijui kwa sababu gani, lakini sisi tumeamua kuja na tofauti, na maana kitu kinachotakikana katika vipindi ni investment bro. Investment ya program kuifanya ikawa kubwa. Sasa watu wengine wanapenda kupiga shortcut. Share kwa makini, lakini sisi tumewekeza katika hapo, na muda si mrefu program zetu zitaanza. Kama nilivyosema leo kuna program inaitwa The Next MVP. Maana nitaje tu. Itaruka leo na mtu akitazama kipindi cha The Next MVP leo atagundua kwamba hawa jamaa wako vizuri kweli kweli na wamedhamiria. Sio kutaka kujionyesha sisi ni bora kuliko wengine, hapana, ila tunaamini na sisi tuna mtazamo wetu mwingine ambao tukiweka utafurahisha watu. Na swali la pili aliuliza, swali la pili uliuliza
Nimeuliza kwamba hii umenadi kwamba mashabiki zako wataipata hii
Aha. Okay, nakuja hapo. Na unajua kiukweli kabisa hauwezi akaja hapa eti kiongozi wa nchi tofauti akafika hapa asipokiwa na serikali ya hapa, ni uongo. Ina maana katika kila mkoa tutakaoenda tutakuwa tumeshirikiana na media za mkoa husika. Ndio taratibu zinakuwa hivyo. Huwezi kufika sehemu ya mtu ukajifanya ndo mbabe au ukajifanya wewe mjuaji sana kisa wewe Diamond nani bana. Kwa ina maana lazima ushirikiane na watu wa pale. Ina maana kila mkoa tutaoenda tutakuwa tumeshirikiana na vyombo vya habari vya pale. Na ndio maana hata siku ya leo katika press mpo nyinyi ndugu zetu. Tutashirikiana, na kama dada aliuliza swali moja kama je, ni kwenye press tu au tuna damshi yote kila mkoa? Tukasema tuna damshi yote kila sehemu, ni mapicha tu, ni habari tu. Ila tu tunachunga zile za kupeleka na sento zisirushwe.
Tumemaliza eh?
Naitwa Douglas David, natoka dampya.com.
Karibu.
Nilikuwa naomba kuuliza, tunajua bara lako kwenye kushirikisha wasanii kutoka nje ya Tanzania.
Kweli kweli.
Tunajua bara lako la kushirikisha wasanii kutoka nje ya Tanzania na umekuja na media.
Kweli.
Je, tutarajie presenters kutoka nje ya Tanzania?
Sasa presenter kutoka nje ya Tanzania tutangazia nini ndugu yangu? Kwa sababu kitu kimoja, swala kuzuri, lakini si lengo la kuanzisha hivi vyombo, tujikuze sisi wenyewe, tuoneshe sisi tuna uwezo mkubwa. Sasa kikaa presenter wa nje kutangaza katika chombo cha Wasafi Media, kwanza itengeneze picha nzuri. Hatojua maneno aliyoingia mpya. Konki konki masa ataijua, haijui. Hatoelewa kwa utakuwa wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia Bostari ananiambia kwamba slogan ni iseme mimi mwenyewe. Unajua katika vitu tofauti tofauti, kila vitu Mwenyezi Mungu kawabariki watu fulani. Kwa mfano nyinyi, Mwenyezi Mungu kawabariki nyinyi muwe waandishi. Eti nikijifanya mimi nakuwa mwandishi sasa hivi ni uongo, nataka kuingilia kazi za watu. Kila mchezo una mtu mwingine ambaye kaupangiwa ufanye huo mchezo. Ndio maana kuna wacheza, mimi nikacheza mpira sasa hivi siwezi kuwa kama Samatta, nitadanganya. Kwa lazima kuwa kuna mipaka na heshima sehemu na sehemu. Ndio maana sisi slogan yetu tunasema mchezo usiuchezee kabisa.
Mchezo usichezee.
Asante Mr. DJ. Kila mtu na mchezo wake. Mchezo usiuchezee wewe kabisa. Yaani usiuchezee. Ndio maana ndugu zetu wa juzi hapa wameuchezea mchezo, wamepelekwa ndani. Usiuchezee. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.